Tumeweka marekebisho madogo ambayo ni mazuri tu, na wakati huu sasa nitamshukuru Mungu, nitaomba na sasa nitamleta rafiki yetu Imam Shehe wetu kutoka Mikongeni, Ustaz Yahya, ataachilia neno zuri. Hebu tumwalike kwa kumwomba Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, peke yako tunakupenda. Tunakualika tena katika ibada hii ya shukrani katika shule yetu ya Sullivan. Tunapoianza ibada hii kulisikia neno lako la hekima na upendo, tunakualika Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, uwe pamoja nasi. Asante kwa ajili yetu wote. Bwana, tunakupenda kwa sababu wewe ulitupenda sisi kwanza. Na Bwana, tunapoanza kusikia neno la uzima kupitia rafiki yetu Sheikh Yahya, tunaomba uweke neno la upendo, hekima, ufahamu mpya ndani mwake, ili neno hili litusaidie katika zile siku Mungu ulizotupa kuishi duniani. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, karibu tunakualika uanze pamoja nasi. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na wana wa Mungu, na tuseme amen. Amen ndogo. Amen. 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 Nichukue nafasi hii kwa upendo kabisa na heshima kumwalika rafiki yetu Ustaz Mustafa Yahya. Ana dakika chache hapa za kusema na wana wa Mungu na kututia moyo kwa habari ya siku hii nzuri Mungu aliyotupa. Amina. Hebu turudishe sifa kwa makofi mengi kwa Mungu wetu wakati Sheikh Yahya amesimama. Karibu, karibu Sheikh. Tafadhali.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na sisi.
Sauti ni hii ni ya kamera.
Hii ni ya kamera.
Naam, kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima na afya nzuri na kutufanikishia yale ambayo sisi tumeyakusudia katika kuyaanza, maana shughuli yetu bila shaka ndio inaanza. Naam, kwa hivyo inapasa pia kumshukuru Mungu hata kwa kipindi hiki kidogo ambacho tayari tumeshaichukua katika kuendea kwenye jambo letu. Naam. Basi nimesimamishwa hapa mimi kama nilivyotambulishwa kwamba ni shekhe au imam Mustafa Ahmad Yahya kama mlivyosikia. Kikubwa zaidi ni kutoa neno lolote, kufikisha neno lolote ambalo Mwenyezi Mungu amelijalia, ambalo ameliweka kwangu ili nikupatieni hii leo. Naam, inafahamika kabisa kwamba siku ya leo ni maalum kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametutendea yote yote, lakini kubwa zaidi kuhusu shule yetu ya Sullivan kwa mitihani iliyokwisha fanyika na matokeo kutoka. Naam. Bila shaka Mwenyezi Mungu ameshaona nini tumekusudia tangu hapo, na basi tumekwisha mshukuru hata kabla ya kusema lolote, kwani Mwenyezi Mungu anasema kuwa mimi sitazami sura zenu. Allah au Mwenyezi Mungu aliyetuumba sote na kuumba ulimwengu hatazami appearance zetu, bali anatazama ndani ya nini tunakusudia. Hivyo Mungu hata kabla ameshaona tumekusudia nini na sasa tunatekeleza. Hivyo itoshe tu kusema kwamba shukurani zote ambazo tumezikusudia kuzitoa leo tayari zimekwisha mfikia Mwenyezi Mungu, bali sisi tunathibitisha tu, kujithibitishia sisi wenyewe. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa hata mkizihesabu neema zangu hamtaweza kuzidhibiti. Hata mkizihesabu neema zangu hamtaweza kuzidhibiti. Basi hii ni kwamba maana yake hata tunapozungumza neno lolote kuhusu kumshukuru Mungu bado tunatumia vinywa vyetu, vinywa ambavyo aliyeviumba ni yeye.
Kuna maana kubwa sana ya Mungu kusema maneno haya. Hata tulipotoka majumbani kwetu kuja hapa kusema tunashirikiana, tunaungana pamoja kwa ajili ya kumshukuru Mungu, bado tunakuwa tumeshindwa kutekeleza ile dhana halisi ya kumshukuru Mungu, kwa sababu hata miguu uliotumia kujia hapa nayo ameiumba Mwenyezi Mungu. Hivyo ungetakiwa hata kwa kuja kwako hapa umshukuru Mungu kwa kukupa miguu na dhamira ya kufika hapa. Lakini pia hata utakaposhukuru kwa ajili ya hiyo dhamira na miguu na uwezo wa kujia hapa, nao huo uwezo aliyokupa, hiyo dhamira aliyokupa, itabidi uiletee shukurani vile vile. Sasa utaona utashindwa, kwa sababu hakuna ambacho utakifanya kama shukurani ambacho nacho pia hakihitaji kutolewa shukurani. Nafikiri tumeelewana wapendwa. Hakuna utakachokifanya ambacho nacho hakitohitaji kuletewa shukurani. Utakuta kile utakachokifanya bado umetumia moja kati ya vitu vya Mungu alivyokupa ambavyo navyo itabidi uvitolee pia shukurani. Ukitoa shukurani bado una deni lingine, kwa sababu utakuwa umetumia kifaa mojawapo katika vifaa alivyokupa Mungu ambavyo navyo itabidi utolee shukurani. Basi ndio maana Mungu akasema kwa kweli shukurani sisi hatuwezi hasa, ila shukurani kubwa kabisa ambayo tunaweza kuifanya bado ni kuendelea kumwabudu Mungu, na hiyo pia ni kwa kujiliwaza tu, kwa sababu hata unapomwabudu Mungu utatumia moja kati ya alivyokupa Mwenyezi Mungu, bado ni vile vile. Kwa hivyo nataka kusema neno moja kwa ajili ya mkutano huu, na mimi mwenyewe pia linifae, ni kwamba Mungu anatazama nyoyo zetu. Mungu ametuumba sisi, jinsi alivyotuumba ni tofauti na alivyowaumba malaika, na ni tofauti alivyowaumba wanyama. Sisi binadamu, jinsi alivyotuumba Mwenyezi Mungu. Malaika amewaumba kuwa wana akili, lakini hawana matamanio. Hawana matamanio ya ushawishi ya kufanya mambo yasiyofaa. Maana lakini wanyama wamepewa, wao wanyama wamepewa matamanio akili hasa. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ametupatia vyote viwili, ametupatia akili na akatupatia na matamanio ndani ya nafsi zetu, kitu ambacho kinafanya sasa tuwe ambacho sisi tunahitaji wakati kwa maamuzi yetu. Nakusudia kusema hivi kwamba Mungu ameweka kuchagua nini cha kufanya. Mungu hakutupangia cha kufanya kila kitu. Ndio maana akaleta miongozo ya vitabu vyake kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai, kwa sababu anajua ameweka ndani ya mioyo yetu utashi wetu binafsi. Kuna sehemu ya utashi wetu binafsi ambao huo utashi binafsi aliyotuwekea ndani ya mioyo yetu ndio ambao sisi tuna uwezo wa kuutumia vizuri ama vibaya, na tutakwenda kuhukumiwa kwa utashi huo kwa namna tulivyoutumia, ima kulipwa mazuri au kulipwa mabaya. Maana isingekuwa hivyo, ungelikuwa ni mchezo mtupu, au ungelikuwa ni jambo lisilokuwa na maana Mungu atuumbe halafu atengeneze adhabu, kwa sababu atakuwa anatuonea kwa kutupangia kila kitu, na hata maamuzi ya nafsi zetu yawe pia yanatokana na yeye mwenyewe jinsi anavyotuendesha, kama roboti tu anaendeshwa na remote na nini, basi ingelikuwa ni kama kutuonea tu anapokuwa anatuadhibu. Kwa hivyo ndio maana tunaelezana kuwekana wazi kwamba Mungu ameweka ndani ya nafsi zetu utashi binafsi, utashi ambao tunaweza kuutumia vilivyo ama isivyo. Kwa hivyo hapo ulipo unatakiwa kufahamu hicho kitu kipo ndani yako. Na ndio maana tumekutana hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini kuna watu wengine wamepata neema mbalimbali hata hawawazi kufanya hivyo, hawawazi kabisa. Na mwingine hujisikia kuwa ni kwa uwezo wa nguvu zake na akili zake na yeye amefanikisha kufanya hivyo. Hivyo sisi tunayo faraja kubwa sana ya Mungu Kutuwekea ndani ya nafsi zetu utashi wa maamuzi yetu binafsi, lakini tumeweza sisi kufanya vile ambavyo yeye anataka. Hivyo kumshukuru Mwenyezi Mungu ni moja ya maamuzi ambayo wewe ukiyafanya yanakuwa ni maamuzi bora ambayo Mungu anayapenda, kwa kuwa umetumia utashi wako uliopewa vizuri. Ndugu zangu, muda niliopewa ni mchache mno, na nafikiri mpaka sasa kuna kitu umeelewa. Kwa hivyo basi, kumshukuru Mwenyezi Mungu ni wajibu wetu, ni wajibu wa kila mtu katika kila jambo. Lakini nataka nisisitize au nieleze kitu kikubwa zaidi katika kumshukuru Mungu ni kuendelea kumpigia goti, ni kuendelea kumsifu, ni kuendelea kumtukuza na kuendelea kumheshimu, kwa sababu hiyo pekee ndiyo shukurani kubwa na ya maana na anayoihitaji yeye. Kama hatutokuwa na shukurani za namna hiyo, za kuendelea kumtukuza, kumsifu na kumheshimu na kufuata ambayo anayataka na kuacha ambayo sisi Mwenyezi Mungu ametukataza, basi itakuwa shukurani zetu hata kwa mkutano huu sio za maana kabisa. Kwa hivyo, kwanza pamoja na yote ni wanasihi wanafunzi kwamba ufahamu aliyouweka Mwenyezi Mungu katika akili zenu sio kwamba nyinyi mmeuhitaji, bali ni Mwenyezi Mungu amehitaji huo ufahamu uwepo ndani ya nafsi, ya akili zenu. Hivyo msijikute kwamba ni uwezo, maana tumeshuhudia watoto au baadhi ya watu wanaojifunza katika masomo haya, anapokuwa ana perform vizuri hujikuta kwamba yeye ndiye mtu ambaye mwamba sana. Hiyo ni kumkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu unakosa kutambua kwamba yupo nawe ambaye amekuwekea hiyo fikra ya kufanya vizuri. Lakini jambo lingine ambalo nitafanya kwa la mwisho ni kwa uongozi na kwa watu wote ambao wanahusikana na masala ya administration ya masala haya ya kumshukuru Mungu, ni kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu hata baada ya kufanya vizuri, hata baada ya kufanya vibaya. Tunapaswa kumshukuru Mungu hata baada ya kufanya vibaya. Haya matokeo yote ni ya kwetu sisi. Hata inapotokea mzazi mwanao hakufanya vizuri, siku nyingine unapoitwa kwenye shukurani useme, mimi sasa nakwenda kushukuru nini kwa sababu mimi mwanangu hakufanya sawa. Hapana, inapaswa kumshukuru Mungu kwa yote yanayotokea katika maisha yako, iwe ni mazuri au ni mabaya, bado unahitajika, una wajibu wa kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujui Mungu ana kusudio gani katika kukujalia kufanya hayo yaliyokutokea. Kwa hivyo na jinasihi mwenyewe pamoja na kuwanasihi nanyi mkutano kuhusu kulizingatia sana jambo hili. Maana watu wengi tumekuwa tukiona shukurani ni pale utakapokuwa umefanikiwa, lakini unapokuwa umefeli katika kitu fulani, basi huwa unasahau kabisa kumshukuru Mungu, na wengine kabisa huwa imani zao zikitetereka kwa kweli. Inafaa ujue kwamba sisi katika maisha haya ya dunia wakati tunaishi tumezungukwa na mitihani mbalimbali, na Mungu hujui atakupa mtihani kupitia jambo gani. Huenda anakupiga mtihani, anakuingiza darasani, anakuingiza kwenye chumba cha mtihani kwa kukupa matokeo mabaya kwa mwanao, au kwa kukupa matokeo mabaya wewe mtoto, au kwa kukupa mitihani mbalimbali. Kwa sababu kama tunavyojua kwamba hakuna anayeweza kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu.